Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Maimartha baada ya Maimartha bwana kuwa ameposti habari ya juu ya Mama Chanja na Asma kutomtakia heri ya siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa Kiredio, ambapo siku ya jana Kiredio pamoja na mwanamke wake V walifanya bonge moja la birthday party, yacht party, ambako walikuwa na marafiki zao wanaenjoy na kufurahi huko. Sasa Maimartha bwana akagusia hilo swala la Asma na Mama Chanja kususa na kutomtakia Kiredio heri ya siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, jambo ambalo kiukweli linaonyesha kuwa kuna mtafaruku mkubwa kwenye kundi lao.
Jamani, leo ni birthday ya ndugu yetu Kiredio. Hivi ninavyokuambia mpaka jua linachwea. Asma hajamposti kumtakia kila la heri kwenye birthday yake wala Mama Chanja. Hivyo ninavyowaambia, Kiredio kachukua watu wa kwenye grupu lake wote wameenda yachi. Mama Chanja na Asma hayupo. Tuliwahi kuambia hapa Mai TV kwamba watu hawa hawaelewani, watu hawapiki kichungu kimoja. Sasa mi naona wacha tumpigie Kiredio. Happy birthday Kiredio.
Thank you, thank you.
Ah, miaka mingi sana. Naona sasa hivi mnaanza kufanana na V jamani. Eh? Ah, ah. Sasa Kiredio kina Asma na Mama Chanja wako wapi? Inasemekana watu hawa wana grupu lao kabisa la WhatsApp. Na katika grupu hilo jamani, siku ambayo Asma anajitoa aliandika waraka mrefu. Na hii ni baada ya mabishano makubwa kati ya V na Kiredio. Hawakuelewana kabisa. Na akatoka na hataki tena urafiki wala ukaribu na Kiredio pamoja na V. Asma, Asma tuambie jamani, eh? Mbona huonekani jamani? Kwenye birthday ya kitaifa. Subiri kwanza. Pigie Asma. Atuambie mbona hatumuoni kwenye birthday ya kitaifa. Ya kitaifa. Yaani mpaka leo hamjasameheana jamani.
Namba unayopiga haipokelewi. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Jesus. Mimi jamani niko katikati, siko upande wowote. Kina Kiredio nawapenda, kina Asma nawapenda, basi acha tu, ni mambo kwa ushahidi. Kiredio ndio huyo, asikii wala haoni kwa vi. Jamani amkeni, amkeni. Gomvi limepamba moto, gomvi lao limepamba moto. Hakuna anayemtaka mwenzake wala kumsikia mwenzake. Na Vi alishampiga kelbu Kiredio, akamwambia nisikuone. Umesogelea zile sura mbili, nisikuone. He, wadau wanajiuliza jamani, Mama Chanja na Asma wamefanya nini? Jamani, dai na wanafiki hii. Eti wanasema eti Vi anasubiri bilioni 2. Na zikishatoka hizo bilioni 2, Kiredio hakuna rangi ataacha kuona ya V. Mimi jamani niko katikati, siko upande wowote. Kina Kiredio nawapenda, kina Asma nawapenda, basi acha tu, ni mambo kwa ushahidi.
Sasa huyu hapa anasema kuwa na wangekuwepo hizo habari za bata za kwenye boti zisingekuwepo, wale akili ya sasa hivi zimeshakuwa. Huyu anasema umeona, sio wafujaji kabisa. Mara nyingi naonaga wanajisikia zao nywele za mkono tu, hawataki ujinga. Anasema ukishajua juma yako hakuna backup, basi hautokula bata za kupitiliza, unaogopa, unajitunzia hela zako. Huyu anasema kwamba kweli kabisa. Huyu anasema kuwa wale wapo kimaisha zaidi, lakini hawa akili zao hazijakuwa. Huyu anasema wanaofia kesho yao akili zimeshakomaa. Huyu akaja akasema kuwa Maimartha wewe ni mbea sana ise. Huyu anasema kwamba usajili ulionao ni wa kukomboa nchi kabisa, kwa sababu kwamba hawana ugomvi ila ni kiki tu wametengeneza. Huyu anasema ugomvi upo ndugu yangu, tulia. Anasema kwamba ila sio mkubwa kiivo. Huyu akaja akasema kuwa Mai napenda unavyosema Jesus. Huyu akasema kwamba Mai upewe mkoa tu eti Jesus. Kwa sababu kwamba wewe nahisi hata namba ya rais uko nayo. Kwa sababu kwamba tulijua huwezi liacha hili lipite.
Kwa sababu kwamba nilijua tu hawafiki kokote, bado hawa wawili tuko hapa. Anasema kwamba eti friends friends. Huyu akasema kwamba kama una akili za kuvukia tu barabara huwezi nielewa. Anasema hiyo ni nature, baby don't panic, wala hakuna anayeroga. Kama bado una furushi la watu wengi sana unawaita marafiki, in short wewe bado sana idara zote. So huyu hapa anasema kuwa ili kufanikiwa katika maisha inabidi upunguze marafiki, uwe na cycle ndogo. Anasema kuwa kama bado na jopo la watu ambao unawaita marafiki, wewe bado sana katika maisha. Watu ni noma kweli kweli. Haya. Au hapa anasema Damai, hiyo simu yako ni nzito sana, mani na namba za watu wengi. Huyu akasema kwamba issue ni deep I say. Kwa sababu kwamba mimi huyu mama kanishinda tabia kwenye umbea. Anasema du, wewe kwamba wao wanatoa tuzo na tuzo zote wakupe. Nikajua Asma kafunga ndoa na Ally Kamwe kimya kimya. Woi, kumbe ugomvi ni kawaida, acha kuleta taharuki mitandaoni. Huyu akasema kwamba ila we dada, nimecheka mpaka nimedondosha iPhone yangu ya orange kwenye Range Rover Sport yangu. Haya. Kwa sababu kwamba hapo jini mwenyewe ni huyo mwenye kisembe, yani kinaonekana tu kindumila kuwili. Huyu akaja akasema ipo siku tutajua tu ukweli kuwa huyo Asma ana roho mbaya sana, kama sio kachawi kweli. Huyu akaja akasema kumekucha, ila sauti ya Maimartha bwana. Huyu akasema kwamba hizo namba za watu mnazipataga wapi jamani? Hivi mume wa Mai anaona yote haya kweli? Huyu akaja akasema naomba kuuliza Mai, namba za watu huwa unazitoa wapi? Huyu akasema kwamba dada Mai, tosha kusema kuwa tumekushindwa. Huyu akasema kwamba eti nisikuone, ila Maimartha utakufa mdomo wazi wewe. Huyu akasema kwamba rafu Asma anaonekana ana roho mbaya sana tu, asema mama Chanja ni mvumilivu tu. Huyu akaja akasema Mai, utakuwa unaota ndoto za kuweweseka sana. Huyu anasema kwamba huo ni uongo. Huyu anasema kwamba Mai ungesubiri basi lishe kama kwamba ungesubiri iishe kama wamejificha je. Huyu akasema kwamba ila huyu mama. Huyu akaja akasema kuwa ila wanawake bwana du, we bibi ni mbea sana. Kwa sababu kwamba ila Damai. Huyu anasema kwamba mmesoma mwisho kabisa jamani. Huyu anasema kwamba ulituambia kweli kabisa Maimartha. Huyu hapa anasema kuwa anasema we usiniambie Damai. Huyu akasema kwamba we Mai sasa, mimi nilikuwa nasoma gazeti la Asma, chini umezidi. So hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.